Huyu kwa sasa amekuwa ni adui wa klabu ya Yanga. Sasa klabu ya Simba imeweza kupata nafasi pekee sana, na kila mmoja amekuwa na hofu sana kwamba huenda Fiston Mayele amekuwa tu akileta propaganda tu za kuwa na ukaribu na klabu ya Simba, lakini kufahamisha kwamba mambo yako vizuri, kwa sababu tayari kumekuwa na mawasiliano ambayo yamekuwa mazuri katika upande wa transformation ya mchezaji huyu. Kwa hiyo ni swala ambalo nafikiri kwa klabu ya Pyramid iko tayari kumtoa kwa mkopo na kuja kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo ni swala la maamuzi na kusubiri wakati sahihi wa dirisha kuweza kufunguliwa ili mradi mambo yaweze kwenda sawa sawia. Hivyo mashabiki wa klabu ya Simba, hata kama kwa kipindi hichi kimekuwa ni kipindi kigumu sana, kutokana kabisa kwamba kumekuwa na upatikanaji wa matokeo ambayo pengine hayawaridhishi mashabiki, lakini pia hata kwa wachezaji ambao wameweza kusikika kabisa kwamba hawatokuwepo tena kwa msimu unaokuja, ambao ni wachezaji kama Saido Ntibazonkiza ambaye ataelekea kwenye klabu ya APR ya Rwanda, lakini kwa mchezaji kama Kibu Dennis ambaye pia anatajwa kuchezea kwenye klabu ya Yanga ama klabu ya Azam, na mchezaji kama Clatous Chota Chama na ambaye pia tumeambiwa kwamba hajasaini mkataba mwingine, hivyo bado mpaka muda huu hakuna marejeo, lakini pia hakuna taarifa kamili kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama. Hivyo Fiston Mayele huenda akaja kuwafuta machozi watu wengi. Tunajua uwezo walionao na umri wake pia bado unaruhusu kutokana kabisa na yale ambayo ameweza kuyafanya katika ardhi ya Tanzania akiwa na klabu ya Wananchi Wana Jangwani. Fiston Mayele mzee wa kutetema, raundi hii anapokuja kwenye klabu ya Simba, basi bila shaka wana Simba ndo watakaotetema, sio wana Jangwani tena. Yaani aishi mpaka aishe, kisasi kama kisasi. Klabu ya Simba iko tayari kabisa kwamba kufanya kisasi na klabu ya Wananchi kwa kupitia Fiston Mayele, kiwembe cha magoli.